E bwana, Esma Platnumz bwana kamposti hapa Taraji amempikia breakfast. Amempikia breakfast hapa. Unaona bwana sasa Esma bwana ameiposti hii video. Taraji bwana ni fundi jikoni. Hakui kilele mama lele mama, hakui kistar. Anakuwa Kiafrika zaidi au sio? Ya, hakui kistar, anakuwa kama mtoto wa Kiafrika zaidi. Esma Platnumz yuko kwenye maadili ya Kiafrika zaidi. Mtoto anakuwa anajua kazi ili baadaye hapo asije hata akapata mji akaolewa huko anarudishwa nyumbani kisa ajui kupika. Unajua zile. Kwa hiyo vyakula vidogo vidogo kama hivi safi. Unaona bwana.
Taraji amempikia mamake chakula jamani kizuri.
Hii hapa inaitwa special homemade chicken sandwich with my special peri peri sauce mixture with some eggs and some peppers and aloe vera juice.
Oh, thank you. Hebu nionje. Let me try. Oh. Oh, mbona vimate vishaanza kunitoka? Ah, niwekee hapa. Ngoja ni.
Au nikuletee tray ya kuweka?
Ah, no, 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 niwekee tu hapa. Yeah. Taraji jamani kanifanyia surprise. Oh my God. Ah, Hasani, so wewe ndo umepika wewe?
Hapana Taraji.
Mwenyewe?
Mimi nimemkuta jikoni ananiambia chakula hiki special for my mama.
Jamani, thank you so much my darling ba.
Nampikia chakula leo mama.
Oh, thank you. Ngoja nionje sasa. Jamani, karibuni.
Enjoy yourself.
Thank you so much. Taraji. Ah, tamu.
I know.
Oh my God. Taraji unataka? Njoo ule basi.
Na hapa Esma akaandika, oh, thank you so much dada Taraji. Mnapikiwaga nyie na watoto wenu vimbaumbau au wivu tu umewajaa? Mnapikiwaga nyie na watoto wenu hao vimbaumbau au tu ni wivu umewajaa? Kwa sababu watu sana wanamsema Taraji ni chibonge. Sasa Esma anasema hao vimbaumbau vyenu wanawapikiaga nyie. Mama Dangote akaja akaweka emoji ya malavu. Huyu anasema kwamba umekuza dadangu. Huyu anasema kwamba mtu anajua kupika hivi na Kiingereza juu ataacha kunenepa, hebu mwacheni mtoto bwana. Huyu akasema kwamba amepika nini sasa hapo? Au mayai hata mtoto wa darasa la kwanza anaweza. Huyu anasema kama hujazaa huwezi kuelewa chakula cha mwanao ni kitamu mno hata kama ni chai ya rangi. Huyu akaja akasema hongera mwaya mliozaa. Huyu akaja akasema love, kwamba love you Taraji. Nampenda sana Taraji, Mungu wa mbinguni amtunze. Huyu anasema dada Esma, wengine tuna njaa bwana. Kwa sababu kwamba huyu ni Sasha wangu kabisa. Huyu anasema Sasha anapika. Huyu anasema kwamba jana kamwandalia babake sandwich. Huyu akaja akasema nasemaje? Anasema she is a whole vibe. Huyu anasema presentation is dope. Huyu anasema kwamba watuachie Taraji wetu. Huyu anasema Taraji ana sauti nzuri kweli kweli, mashallah. Huyu anasema kwamba sauti kama ya mtoto wa Salha, tamthilia ya Woman. Huyu akaja akasema Taraji kapika leo. Esma akacheka kweli kweli. Huyu anasema kuwa malimbukeni wa shamba chefu. Huyu anasema kwamba katika siku ulizonifurahisha ni leo. Mama hao wote ni wachawi kabisa. Hii sio roho mbaya tu bali ni uchawi kabisa. Huyu akaja akasema kuwa mwacheni Taraji wangu jamani, mimi mwenyewe nampenda tu, mtoto ana roho nzuri sana. Huyu hapa anasema kwamba anampenda sana Taraji. Huyu akasema kwamba it's a hibiscus tea, baby Taraji. Huyu anasema kuwa mtoto wako ni so adorable. Amisa, eti Hamisa Esma Platnumz anasema achana na wale wote ambao wanaongea maneno ya hovyo. I love you Taraji. Nampenda sana Esma, mpaka vyombo tuna tumia sale. Huyu anasema kuwa nasemaje? Anasema ni Rosera juice na sio aloe vera. Huyu akaja akasema ulikuwepo. Kwa sababu kwamba sasa ustaje vimbaumbau vyetu bwana. Huyu akaja akasema kwamba hizo tray nauza zitakuwa tatu, kwamba hizo tray nauza zinakuwa tatu karibuni sana. Okay.
Huyu anasema kuwa watu wazima hovyo, mnaosema mtoto wa watu tena mdogo tu ambaye hajawakosea chochote kitu. Anasema kwamba Esma Platnumz, endelea kumlea mwanao vizuri, achana na sisi binadamu maana tukosagi la kuongea. Huyu anasema kuwa hiyo ni Rosera juice na sio aloe vera. Huyu akaja akasema wape vidonge vyao, maana waja wamejaa kwenye maisha ya watu yasowahusu. Huyu anasema kwamba ila aloe vera ndo ile chungwa ama msinichambe jamani. Huyu anasema hiyo ni Rosera sio aloe vera. Kwa sababu kwamba achana nao bwana, mtoto akiwa na afya raha sana, nguo pia zinamkaa vizuri. Hao wana hasira na watoto wao vimbaumbau, nguo hawana, ndio maana wanamsema sema sana Taraji, wamuache. Huyu anasema kuwa yani watu kinachowauma ni maisha anayoishi wala sio kingine. Hivi mtu unene wa mtoto wa mwenzio unakuhusu nini wewe? Ikiwa haukuzuru kwa chochote wewe kwenye maisha yako. Ikifika wakati anasema imefika wakati jamani, muache mtoto wa watu. Kwani mmeletewa mkae naye nyie? Huyu akaja akasema kuna comment naitafuta lakini siioni. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje aloe vera au nyingine. Huyu akasema kwamba hapo kapika nini? Kwa sababu kwamba mimi hapo sili kitu. Huyu akaja akasema kuwa vibonge tunapata mtetezi, wanatunyanyasa sana na mili zetu. Yeye anasema kwamba tule watoto, tule watoto. Jamani hongera sana Baby T. Tule watoto au amesha tule watoto. Huyu anasema kwamba mwali tunaye na tunatamba naye. Huyu anasema sio aloe vera ni ready nowadays. Huyu akasema kwamba kama umekuwa vile dada umekuwa vile. Huyu akaja akasema vimbaumbau kwa sababu kwamba wow. Huyu anasema kwamba aloe vera juice. Huyu anasema kwamba she has a beautiful voice. Huyu anasema kwamba hongera sana umekuza Taraji. Taraji ni mzuri. Kwamba umekuza tray nzuri kama hiyo, okay. Huyu akaja akasema kuwa asante. Huyu anasema kwamba Hasani mbona kama sio mwenzetu, ila wabongo bwana hata Taia si kimbaumbau au namuonaga vibaya. Anasema kwamba you could at least say na watu wenu, hasa vimbaumbau. Anasema kwamba you are offending even your own daughter. Huyu akaja akasema hongera sana, tunataka mabinti kama hawa. Msichana endelea kuji kwamba endelea kwamba anasema kwamba hongera sana, tunataka mabinti kama hawa. Msichana anayependa jiko akiwa mdogo asijepata vidonda au kubwani kisa ndoa, kwenye ndoa. Anasema mashallah, Allah wa tunze vyema, amin.